Mtoto kapotea.
Mtoto kapotea.
Ndonde kwa ndonde maluani ndonde simba ulanga. Simama. Mpango wenu mnataka kuupanga, lazima mnishirikishe, maana mimi ndo baba wa kijiji hiki. Bila hivyo nitakuja kukuonesheni cheche mwaka huu.
Kama kufeli tulifeli mwaka jana, ila mwaka huu hatutofeli tena. Hii vita ni ya moto tena, kaa mbali na sisi.
Tambueni nyinyi ni walinzi wa kijiji tu, na mimi ndo mtu mkubwa kwenye kijiji hiki. Bila hivyo nitakuja kukuonesheni cheche mwaka huu.
Wewe ni mganga wa kijiji tu, tena usipowatendea haki wananchi wako tutakufanya vibaya.
Sawa, najua umekuwa kijana wangu, najua umekuwa, ila tambueni sana vijana wangu, nazi haiwezi kushindana na jiwe, na mwaka huu tutaoneshana jiwe liko wapi na nazi iko wapi.
Umechelewa sana mganga, tena umechelewa. Mimi sina muda mchafu kuongea na watoto wadogo. Kama unaweza, hacha mvua inyeshe ili tuone panapovuja.
Kweli mmekuwa vijana wangu. Ndonde kwa ndonde maluani ndonde we simba ulanga. We ndonde kwa ndonde maluani ndonde we simba ulanga. Ndonde kwa ndonde maluani ndonde we simba ulanga. Ndonde kwa ndonde maluani ndonde.
Sheima, mbona unapita kama hivi unisalimii?
Kichwa kinaniuma ndio maana sitaki kuongea na mtu.
Sasa mdogo wangu, kuumwa kwako wewe kichwa ndio unapita kama hivi?
Ehe, nimesema sitaki kuongea na mtu. Kichwa kinaniuma ndio maana nimesema sitaki kuongea na mtu. Wewe vipi, mbona unazalimisha watu?
Huyu amepatwa na nini? Mbona mambo yanakuwa magumu kwa upande wangu? Ngoja kwanza niende kwa mtaalamu.
Umefikia wapi?
Kila kitu kinaenda sawa, muda si mrefu mambo yatakaa sawa.
Mimi na uwezo wa kufika kilipo kivuli cha mjaka, na wewe kama una uwezo fanya haraka sana ili tutimize lengo. Hivyo hakikisheni mnafanya kila kitu haraka iwezekanavyo.
Sawa, nimekuelewa. Na yule mganga kuna mchezo inabidi tumchezee, maana anatufuatilia sana.
Sawa mlinzi wangu, nimekuelewa. Fanya unavyoweza, maana nimemisi sana mme wangu.
Usijali kuhusu hilo, kila kitu kitakaa sawa. Hii ina maana huyu mjaka hafanyi kazi tena.
We acha tu, hamna shughuli humu.
Niache! Nimesema sitaki kujuana na mtu.
Upo kwenye himaya yangu, una shida gani?
Hivi mtu ambaye anatakiwa kufuta machozi ndio huyo huyo anakuuliza. Ungekuwa ungemfanyaje?
Unaonekana umechanganyikiwa sana. Niambie una shida gani?
Ni stori ndefu sana, ila naishi na adui yangu, na hata hivyo nimepokonywa mume wangu.
Pole sana mdogo wangu, hata mimi alinitokea hayo. Ningekuwa ndo mimi ningeshamuua.
Ha? Kumbe inabidi sasa nikaue.
Kaundine binti yangu, mlinzi mkuu wa kijiji hiki, kwa nini ukiachii kile kimvuli kikafanya mambo yake? Maana huwezi kukirudisha tena duniani, yule lazima atakufa tu. Hivi unadhani unaweza kufufua makaburi ambayo yalofukiwa kitambo na iko? Angalia, utakuja kufa mwanangu, chunga sana.
Mganga wa kijiji, naomba nikuulize swali. Kulikuwa na bubu, kipofu na kiziwi. Yule kipofu asiyeona kaoa mke, na kiziwi asiyosikia kaja kamchukua mke wa kipofu. Bubu kaona mke wa kipofu anachukuliwa. Sasa swali langu, bubu asiyeongea atamwambiaje kipofu kuwa huku mke wake anachukuliwa?
Kijana, umeamua univue nguo, si ndio?
Kuwa makini mganga, tusifuatiliane, tutaonana wabaya.
Kweli usilolijua sawa ni usiku wa kiza.
Shaima, una siku tatu leo upo sawa. Una matatizo gani? Mbona upo hivyo afu sijakuzoea ukiwa hivyo unajua?
Usiolijua ni sawa na usiku wa kiza.
Nisilijua lipi? Au wewe nikuta mimi nini? Unajua nyumba sielewi. Nipo ndani na mwana mgonjwa nje. Mara kalala. Afu naomba masuala mganga mganga tusielewi chochote. Au na wewe tayari kimekulamba?
Natamani kuhadisie ila usiombe ya kukute.
Ah, Shaima, acha mambo yako bwana. Sasa uniambie kimekuta nini?
Nimesema natamani kusimulia ila usiombe ya kukute. Kwani unataka nini wewe?
Huyu kishamlamba huyu. Hapa nifanya kasirika mwenyewe. Tena nikakate gogo.
Mama, habari yako?
Salama tu mwanangu.
Nimekuja kwenye nyumba yako kubwa. Kule kwenye nyumba yako ndogo sipawezi kabisa, pazito. Maana yule mgonjwa ulioniletea kazi yake ni mzito.
Kazi gani?
Yule mgonjwa unaoletea ndicho kivuli halali cha mume wa Kaundime.
Mungu wangu. Hii vita kubwa.
Na ndio maana nikakwambia hii vita ni kubwa na kazi yake ni mzito. Na ndio maana nikaja kwako wewe kama mama, kama mzee, tueleshane tunafanyaje ili tujue.
Sawa. Mimi nina wazo. Sawa. Ushauri wangu.
Ndio.
Hicho kivuli tukiinue, kwa sababu yule ana nguvu za kujitegemea.
Sawa.
Tutavyoinua na hicho kivuli kitajipa nguvu.
Sawa. Sasa inabidi kweli tukiinue iko kivuli.
Hayo mengine tutaongea baadaye.
Sawa. Hiyo kazi mimi nitaifanya tena kwa haraka ili haya matatizo yapungue. Tutakiinua. Nimekuelewa.
We kaka, mbona begi na unaelekea wapi?
Hamna, kuna watu napelekea vitu vyao hapo.
Na mbona hao watu siwapelekee muda wote hao mpaka watu wameondoka kwa mganga na wewe ndio unapeleka vitu sijui wapi?
Eh bwana, mimi nimechoka bwana. Mimi naondoka. Yaani haya mambo yanaendelea kwenye nyumba hii, mimi nishachoka. Maana mkute mtu ndani, mara nje. Wewe kuweza? Mimi nimechoka, naondoka zangu, najichenga.
Sasa umechoka unamchokea nani? Eh? Ili tatizo ni letu, itabidi tulisolve. Unapochoka unamchokea nani?
Wewe anakuhusu, wewe ulikuja na yako hapa na mimi nimekuja na yangu. Huu ni maamuzi yangu mimi, wewe hayakuhusu. Chana mimi.
Mwanangu Kaundime, nimekuita hapa Kwanza naomba unisamehe. Mimi mtu mzima uwaga ninateleza, na nikishagundua tu matatizo yangu ni mwepesi wa kuja kukutaka radhi. Kwanza unisamehe. Pili, nataka tuyaongee haya mambo yaishe.
Mama, samahani. Pili, umenikosea sana. Umeshiriki kukileta kivuli cha mume wangu nyumbani kwako. Hii imeonesha umeshiriki.
Kwa maana mwanangu, nikaanza kutanguliza kwanza msamaha, na ndio maana nilipoyagundua hayo nikaona hata mimi mtu mzima, nikainama nikatafakari, nikainuka, nikaona bora nikuite mwanangu Kaundime, tuyaongee tukiwa mimi na wewe wawili yetu. Kaundime, katika dunia tunavyoishi, magomvi, kila kitu kinaga kinatokea cha kughadhabisha katika nafsi yako ama moyo wako, lakini nimekaa mtu mzima na nimetafakari mengi, nikaona bora nikuite mwanangu, tuyamalize haya mambo. Hakuna ncha iliyokosa mapana mwanangu.
Mama, mume anauma. Mume anauma sana mama. Mapenzi yanauma. Hii ni vita yangu. Tafadhali usipite kwenye njia yangu.
Kaundime, Kaundime.
Mama, kaa mbali na vita yangu, utakuja kuumia.
Hapa sasa mambo yashakuwa magumu. Ikiwa kama mimi mtu mzima, hapana, nitapambana. Kijana mdogo tu huyu, kitu nilichotoa mwenyewe mwilini mwangu kinaanzaje kunisumbua? Kwa mfano, tutayamaliza tu. Mimi ndio mama Kaundime.
Kaundime, hapa ndipo kulipokuwa kinaishi kivuli cha Mjaka.
Tracy, una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo.
Sawa, nisubirini. Ngojeni. Waini haraka sana kwa mganga, kuna jambo linaendelea.
Sawa, tumekuelewa.
Dada, matatizo yako yote yamekwisha. Hapa ndo umefika kwa mganga popo wa kupopoa. Kibuyu kile mama we, kibuyu kile chafuka moshi, kibuyu kile mama o, kibuyu kile chafuka moshi, kibuyu kile, kibuyu kile. Dada, subiri kwanza, kuna matatizo kidogo yanajitokeza.
Kuna shida gani mganga?
Kaundime, wewe mtoto mdogo sana. Leo nataka nikuonyeshe kama wewe mtoto mdogo. Dada, tunahamia kilinge cha pili. Sawa? Ngoja nikuonyeshe. Dada, tunahamia kilinge cha pili.
Huyu mpumbavu katukimbia, ila hajanikomoa bado.
Ipo siku tutamkamata, tuna siku ya kumkamata atakiona cha mtema kuni.
Sawa, ila siku tutakayomkamata huyu mbwa, ila twende tukarudishe majibu.
Ila nina hasira naye sana huyu mbwa. Siku yake ni moja tu.
Mzuri.
Vipi, mbona kama una mawazo?
Kawaida tu.
Kawaida vipi? Mbona kama upo sawa? Niambie shida nini?
Mume wangu anaumwa, mdogo wangu naye ananichanganya, kwa hiyo hata sijui cha kufanya.
Mumeo anasumbuliwa na nini?
Kwa kweli sijui, nimempeleka kwa mtaalamu lakini naye anayumbisha yumbisha tu.
Basi usijali, mimi nitakusaidia dawa ya kumpa mumeo.
Kweli dada?
Ndiyo.
Kwa lini utaniletea?
Usijali, mimi ninapajua unapoishi, nitamletea dawa mumeo.
Anapajua ninapoishi? Kwani alimwambia wewe unapoishi? Mbona leo ni mara yangu ya kwanza kumuona? Cha muhimu ni dawa mume wangu tu.
We kiumbe, naomba uniache.
Aisee, Mungu ni fundi mno. Kuna ladeki. Yaani nimezunguka mitaa yote, dunia mzima sijaona mtu kama wewe. Katika hii dunia sijawahi kuona mtu mzuri kama wewe. Mtoto wewe. Alafu mitaa hii huwa sipitagi pitagi mara kwa mara hii. Kumbe uko huku. Yaani hapa sasa ndo nakumbuka ile nyimbo ya Mbosso ile aloimba na nani yule nani. Achana naye atoke kwenye mtihani. Ile nyimbo ilikuwa hii: Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anayakatakata maumbo. Mora fundi akujaza jaza marundo. Ushaisikia hiyo nyimbo? Ile nyimbo mimi nadhani Mbosso Khan alikuimbia wewe. Umeona? Alafu mimi ndo nakupata sasa. Wewe Mbosso, alafu mimi mshikaji wangu hivi, pete na kidole, chupi na tako. Sasa yani mama we. Yaani hapo ndo nakupata tututuli. Wewe kwenye 6 kwa 6 sijui ile 6 kwa 12. Haise, wewe ni mzuri vibaya mno. Nimetokea kukupenda ghafla sana, yani sana. Unajua kukupenda? Yaani hapa mrembo natamani hata kushika.
Unajua nimepata tabu sana kukuhangaikia.
Kweli?
Ndiyo, yani mpaka nilikuwa nataka kuua mtu.
Unajua, na ndio maana mizimu ilinipa mke bora wewe, kwa sababu iliamini nikipata tatizo una uwezo wa kunihangaikia na kunipambania.
Ndiyo mume wangu, nimepata shida sana yani.
Mjaka!
Kaundime, uliliwezaje hili?
Swala dogo sana. Nilikutana na kile kinuka mkojo chake njiani na nikamwambia nitakusaidia dawa ya mumeo. Nikaenda mpaka kwake nikakifufua kivuli, ndio hivi amefufuka mme wangu.
Maana tumetumia nguvu nyingi sana kumwamsha huyu.
Ndio hivi amefufuka mme wangu.
Wewe ni mtu hatari sana. Kama umelifanya hilo, sawa.
Mimi ndo kila kitu. Mimi ndo mlinzi mkuu wa kijiji. Sishindwi na kitu chochote, na ndo maana hata mizimu inanitegemea. Ndo hivyo tena, mimi ndo mlinzi mkuu wa hiki kijiji. Kwa hiyo siwezi kushindwa na mambo madogo kama hayo.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Vipi kakaangu, mbona unaima sana?
Huku.
Huku kuna nini?
Kuna huku. Leo kuna mdada kule nimekutana naye. Nimeona mdada fulani hivi mzuri. Sasa nikawa nimemsogelea nimtongoze. Nikamsogelea nikaanza kumtongoza. Sasa nilipomtongoza nimshike kidevu, nilikula makofi hayo dada wewe, acha tu. Yaani nimepigwa mpaka sasa hivi humu mote kuna uma.
Makofi?
Eh, dada yani wewe acha tu.
Umepigwa makofi?
Ndio. Ah, yani wewe acha tu.
Umekula makofi kama haya?